Ni mjadala ambao umekuwa ukizua maswali mengi haswa katika maeneo yanayokuza miraa. Hii ni baada ya serikali ya Uingereza kupiga marufuku uuzaji wa zao hilo nchini humo.
I would also like you to think
Hii leo kamati ya bunge kuhusu miraa inayoendelea na vikao kutathmini iwapo miraa ina madhara, ilielezwa kuwa utafiti unaonyesha kuwa hakuna uhusiano ambao unadhihirisha kuwa miraa inaathiri masomo katika kaunti inayokuzwa.
Miraa can also be classified as a cash crop, so that now it comes under the scheduled crops in the Crops Act.
One is to do research ourselves as a ministry that we are mandated to do that, and be able to encourage more so our institutions also to go into some of those areas so that we can be able to get more concrete information.
Msimamo huu ni tofauti na ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu masomo, sayansi na utamaduni iliyofanywa katika kaunti ya Embu, ikiashiria kuwa visa vya wanafunzi kuacha masomo katika shule ya msingi imeongezeka, huku wanafunzi wengi wakiacha masomo na kuingilia biashara hiyo ya miraa. Na huku kamati ya bunge ikiendelea na uchunguzi wao, tuliweza kumpata mama aliyekuwa na uraibu wa kutafuna miraa ambaye sasa anapata matibabu kwenye taasisi ya kurekebisha tabia ya Brightside.
Naanza kula kuanzia saa 8 mpaka saa 3 ya usiku.
Mama huyu ambaye hakutaka kutambuliwa alitueleza kuwa alikuwa mraibu wa miraa tangu mwaka 1994 na kuwa madhara yake yalikuwa mabaya.
Na miraa iko steam yake, hata saa zingine kukula unajisikia kwenda na mwanaume.
Na hata kwa mafikira inajulikana inaweza leta wazimu.
Kulingana na Daktari Njagi Kumantha, suluhisho ni
Miraa isipatiwe license ya kuwa legal, ati imekubaliwa ufanye biashara.
Mjadala kuhusu zao la miraa unaendelea kuvutia hisia kali, hasa kufuatia hatua ya Uingereza kupiga marufuku uuzaji wa mmea huo nchini humo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.